Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, leo insha Allah tutakwenda kufahamu kibri cha Ibilisi na uadui wake dhidi ya binadamu. Ndugu yangu katika imani, sikiliza kisa hichi ambacho kwa nini Ibilisi anawapoteza wanadamu katika njia ya haki, sababu ni nini? Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu katika imani, Ibilisi ni katika jamii ya majini aliyekuwa pamoja na malaika wakati amri ya kumsujudia Adam inatolewa. Ibilisi alitarajiwa kutii amri hiyo ya Mola wake pamoja na malaika, lakini hakufanya hivyo, bali alitakabari kama tunavyojifunza katika aya zifuatazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, basi malaika wakatii amri ya kusujudu wote pamoja isipokuwa Ibilisi, akajivuna na akawa katika makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, ewe Ibilisi, kipi kilichokuzuia kumtii yule niliyemuumba kwa mikono yangu? Je, umetakabari au umo miongoni mwa wakubwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema kwamba akasema Ibilisi katika kujibu, mimi ni bora kuliko yeye, kwani mimi umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Ibilisi badala ya kuzingatia amri ya Mola wake na kutii, basi amepelekea fikira zake kwenye asili ya umbile la Adam alayhi salam na kuanza kujifananisha naye na kuona kuwa asili ya umbile lake ni bora kuliko ile asili ya umbile la Adam alayhi salam. Hata kama ingekuwa kweli kuwa moto ni bora kuliko udongo, Ibilisi asingelipaswa kukataa kumsujudia Adam, kwa sababu si Adam aliyetaka kusujudiwa, bali aliyetoa amri ya kumsujudia Adam ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni muumba wa Adam na Ibilisi. Lakini baada ya Ibilisi kuvunja amri ya Mola wake kwa takaburi kiasi hicho, alilaaniwa na kubaidishwa, yani kufukuzwa na rehema za Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, basi toka humo, kwani umetengwa na rehema, na hakika laana yangu itakuwa juu yako mpaka siku ya malipo. Badala ya Ibilisi kukiri kosa lake na kumwelekea Mola wake kwa toba ya kweli, alielekeza lawama zake kwa Adam na kuapa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuwa atalipiza kisasi kwa Adam alayhi salam na kizazi chake kwa kukipoteza na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Ibilisi pia, naapa kwa haki ya utukufu, naapa kwa haki ya utukufu wako, bila shaka nitawapoteza wote hao watoto wa huyu adui yangu ambaye ni Adam. Lakini pia akasema kwamba kwa kuwa umenihukumia upotovu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka, ili niwapoteze. Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao na kuumeni kwao na kushotoni kwao, wengi katika wao hautawakuta ni wenye kushukuru. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Toka humo hali ya kuwa ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa. Atakayekufuata miongoni mwao nitamtia motoni, nijaze jahanamu kwa nyinyi nyote. Iblis mwenyewe alikiri kuwa hataweza kupoteza wale waja wema waliomshika sawasawa Mola wao, kama tunavyojifunza katika Qur'ani tukufu kwamba akasema, Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, basi nitawapambia upotovu katika ardhi na nitawapoteza wote isipokuwa wale waja wako waliosafika kweli kweli. Mwenyezi Mungu akasema, hii njia yao ya kuja kwangu imenyooka, wanaweza kunijia wakati wa watakao. Hakika waja wangu wewe hutakuwa na mamlaka juu yao isipokuwa wale wenye kukufuata kwa khiari zao katika hao wapotovu. Ndugu yangu Muislamu, habari hii inatufahamisha kwa nini Ibilisi anaendelea kupoteza watu. Kwa nini Ibilisi anawapambia watu mapambo kila siku? Ni kwa sababu Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salam. Lakini Ibilisi, tukumbuke kwamba mwenyewe ameshasema kwamba ataweza kuwapoteza wale ambao tu hawatokubali kufuata njia iliyonyoka, na wale ambao watafuata njia ya Allah iliyo sawasawa, basi hataweza kuwapoteza kamwe. Ndugu yangu Muislamu, habari hii inatufunza kwamba mimi na wewe tumsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumsujudia Allah ndiyo njia iliyonyoka. Tufuate maamrisho yake na kufuata nyenendo za mitume wetu ambao wamekuja kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikishia habari hii ya kuwa Allah yupo na yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa habari hii imekupendeza kuisikiliza, basi ishare kwa wengine nao pia waweze kuipata habari hii. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.